Kwanza, chimbuko la mzozo kati ya Irani na Marekani lilianza zamani. Cha kwanza kabisa ni baada ya mapinduzi ya Irani ya mwaka 1979 ambapo Mashia wakiongozwa na Ayatollah Khomeini walimpindua kiongozi wa Kisuni Mfalme Mohammad Shah Pahlavi. Baada ya hapo taifa la Irani likaanza kuwekeza katika mfumo wa kujitegemea na kuanza kutengeneza jeshi imara, silaha imara, lakini taifa hilo la Irani lilivyoanza kueneza ushia likagombana na taifa la Saudi Arabia, kwa sababu Saudi Arabia wenyewe ni Wasuni, na ushia unapingana na usuni. Hilo la kwanza. Lakini la pili, Irani alianza kuingilia maslahi ya Marekani kwenye kufanya biashara na nchi za Mashariki ya Kati kama vile mafuta, uwekezaji na kuuza silaha. Kwa hiyo na ukumbuke kwamba Marekani ana marafiki wawili wakubwa Mashariki ya Kati. Rafiki yake wa kwanza ni Israeli, anamlinda Israeli usiku na mchana, lakini pili anamlinda Saudi Arabia toka mwaka 1932. Kwa hiyo adui wa Marekani ni adui wa Israeli, adui wa Israeli ni adui wa Saudi Arabia. Kwa kitendo cha taifa la Irani kuanza kujitanua kijeshi kwa nchi mbalimbali kama vile Iraki, Yemen, Syria, ukija huku Afrika, nchi kama vile Libya, Algeria na Misri, inaonyesha kabisa Irani anataka kuingilia maslahi ya Marekani, inaonyesha kabisa Irani ni kikwazo kwa Israel, inaonyesha kabisa Irani ni kikwazo kwa Saudi Arabia, na ndiyo maana huyu kamanda aliyeuawa Bwana Qasim Suleiman, watu wengi hawafahamu. Qasim Suleiman yeye ni kamanda wa jeshi linaloitwa Quds. Quds ni kikosi cha Irani kinachofanya harakati za upelelezi na ujasusi nje ya Irani. Ni kikosi maalum cha kijeshi ambacho kinafanya harakati nje ya Irani. Kinafanya harakati za kijeshi Iraki, kinafanya harakati za kijeshi Syria, kinafanya harakati za kijeshi Yemen, kinafanya harakati za kijeshi Libya, kinafanya harakati za kijeshi Lebanoni. Kwa hiyo huyu kamanda Qasim Suleiman alikuwa ni kikwazo cha maslahi ya Marekani, alikuwa ni kikwazo cha maslahi ya Saudi Arabia, alikuwa ni kikwazo cha maslahi ya Israel. Na ndiyo maana rais wa Marekani akasema ili Mashariki ya Kati itulie lazima Qasim Suleiman auawe. Lakini huyu Qasim Suleiman ni shujaa wa taifa la Irani na nchi zingine za Kiarabu, kwa sababu kiongozi wa kidini wa Irani Bwana Ali Ayatollah Khomeini alikuwa anamtegemea sana Qasim Suleiman kwa ajili ya kushughulikia harakati za kijeshi za Irani kwenye nchi zingine ambazo zina ugomvi na Irani na nchi zingine ambazo Irani na maslahi nazo. Kwa hiyo kilichofanyika kumuua pale, kuna mitazamo miwili. Saudi Arabia, Israeli, Marekani pamoja na Omani wamefurahia Qasim Suleiman kufariki kwa sababu Qasim Suleiman alikuwa ni kikwazo, kwa sababu wenyewe wanalindwa na Marekani. Lakini pili, Irani, Uturuki pamoja na Urusi, kwa sababu Irani na Urusi na Uturuki wana undugu wa kuuziana silaha na mambo ya kijasusi, wenyewe wameumia. Kwa hiyo ndio maana umeona Qasim Suleiman amezikwa na watu wengi na wanataka kulipiza kisasi. Lakini kulipiza kisasi kwenyewe tunachozungumza si kazi rahisi kama tunavyojua, kwa sababu Marekani ana kambi za jeshi zaidi ya 52 Mashariki ya Kati. Kwa ili Irani amshambulie Marekani, Irani anapaswa kupiga nchi zote za Mashariki ya Kati ambazo Marekani ameweka kambi ya jeshi. Kwa hiyo sio vita kati ya Irani na Marekani, itakuwa vita kati ya Irani na Iraki, kama vile jana usiku Irani ameishambulia kambi za jeshi za Marekani za Iraki. Kwa hiyo ina maana wa Iraki ndio wamekufa. Kwa hiyo ile vita akitoka hapo ataenda kupiga Katari ambapo Marekani na kambi za jeshi tatu, itabidi itakuwa ni vita kati ya Irani na Katari, kwa sababu Katari akishambuliwa kwake katika eneo lake ambalo Marekani yupo hawezi kukubali, lazima atamjibu Irani. Kwa hiyo itakuwa vita ya Irani na Katari. Atatoka hapa ataenda Saudi Arabia ambapo Marekani ana kambi ya jeshi karibu 5 Saudi Arabia. Kwa hiyo itakuwa kati ya vita ya Irani na Saudi Arabia. Hiyo vita itahusisha hadi udini, kwa sababu Irani ni nchi ya Mashia ambao wanampinga Mtume Muhammad. Alafu Saudi Arabia ni nchi ya Masuni ambao Mtume ndo alizaliwa pale na watu wanaenda kuhiji Maka pale. Kwa hiyo pale ndio kitovu cha Uislamu. Kwa hiyo Irani ana kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba zile kambi za jeshi Marekani alizoziweka kwa ajili ya kulinda maslahi ya Marekani, kwa ajili ya kumlinda Israel, kwa ajili ya kulinda watu ambao wako chini ya Marekani kama vile Katari, kama vile Saudi Arabia, kama vile Omani na hizi falme za Kiarabu, yani United Arab Emirates. Kwa Irani akimaliza kuwapiga wale, ndipo anaweza kufikiria kwenda kupiga Marekani, lakini hana uwezo. Lakini madhara ambayo yanaweza yakatokea kwa Marekani ni kitu kimoja. Irani atatumia vikosi vya kigaidi kama vile Hezbollah, PKK, Houthi, Mujahidina fi Sabilillah, Al-Fatah. Vikundi hivyo Irani ana uwezo mkubwa wa kuvipa pesa ili kuweza kushambulia maeneo ambayo Wamarekani wanakusanyika kama vile kwenye mahoteli, migahawa. Mfano saa hizi Wamarekani wanakuja sana Afrika kwa nchi kama Tunisia, Morocco na Egypt kuja kwenye mambo ya historia na utalii. Kwa yale makundi ya kigaidi yana uwezo mkubwa wa kushambulia Wamarekani na Marekani akapata hasara. Lakini Irani kumpiga Marekani ni jambo ambalo haliwezekani hata kidogo. Lakini pili, Donald Trump yupo kwenye kashfa ya kutaka kuondolewa, alifanyiwa impeachment mwezi uliopita. Kwa Donald Trump anatumia spin doctor kuwasahaulisha Wamarekani ajenda ya kumuondoa madarakani kutokana na makosa aliyoyafanya, na baadaye kufanya jambo la kumuua Suleiman ili Wamarekani wote wahamishie akili zao kutoka kumpindua Trump kwenda kufanya jambo jingine la kwa ajili ya Irani. Kwa hiyo na Wamarekani wana sera zao kwamba when it comes to the matter of the state, linapokuja swala la taifa, let us join together, lazima tuungane regardless of our politics, culture, history, ideologies, human services and others. Kwa hiyo Wamarekani inapokuja swala la kutetea taifa la Marekani wanaungana kwa pamoja. Kwa hiyo sasa hivi Wamarekani watasahau ajenda ya kumuondoa Trump, wataungana na Trump kwa ajili ya kumpiga adui wao ambayo ni Irani. Kwa hiyo Marekani, Trump atatumia mzozo huu kwa ajili ya kujisafisha kwa sababu Wamarekani walikuwa hawana imani naye.